Walizungumza mawakili wa Masudi Kipanya kwa faini ya bilioni 5 ambayo Mwijaku atastahiki alipwe mara baada ya Masudi Kipanya kushinda kesi, na ikilazimika ama ikimshinda zitakamatwa mali zake. Kama atakuwa na magari yatakamatwa, kama kutakuwa na biashara ambazo zinaweza kushika zitakamatwa, na ikibidi ilitajwa hata gorofa, nyumba ya Mwijaku nayo itauzwa ili mradi uweze kufidia ile hela. Sheria inasemaje? Kweli kuna haja ya kuweza kukamata na kuuza mali za Mwijaku, especially nyumba yake, gorofa lake?
Ni kweli sheria inaruhusu kukamata na kuuza mali pale mtu anapokuwa ameshinda kesi dhidi ya mtu mwingine, kesi kwa mfano ya madai kama hiyo ambayo anadai fidia. Lakini pamoja na sheria kuruhusu, kuna mali ambazo huwa zinaruhusiwa kukamatwa na kuna mali ambazo huwa haziruhusiwi kukamatwa. Umezungumzia kuhusu ghorofa. Sasa ghorofa itategemeana, lakini kama ni ghorofa ambalo ni nyumba ambayo anaishi yeye na familia yake na watoto, hiyo haiwezi ikakamatwa na kuuzwa.
Bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya tukio ambalo linasumbua sana kwenye mitandao ya siku, kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na kile kitu ambacho Mwijaku na Masudi Kipanya kutupiana baadhi ya maneno. Taarifa ambazo mwanzoni zilikuwa zimetoka mwanzoni kabisa zinasema kwamba Mwijaku alikuwa amemsema vibaya bwana Masudi Kipanya, kupelekea hatua kwamba mpaka wanasheria mawakili wa Masudi Kipanya kuweza kumfikisha mahakamani na kufika mbali zaidi kusema ikibidi hata kumfunga watamfunga. Na kutoka kwenye presi ambayo iliweza kufanyika jana kwa mawakili wa Masudi Kipanya, wakili ambaye ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu Alois Komba na mawakili wenzake waliweza kutoa statement kuhusiana na kile kitu ambacho wao mawakili wamekijadili pamoja na mteja wao, lakini kubwa zaidi kuhusiana na maneno ambayo Mwijaku ameyaongea. Neno la kwanza amesema kwamba Masudi Kipanya ana biashara haramu ambazo zinaharibu vijana. Kauli ya pili, Mwijaku ambacho alikuwa amekisema kwamba huyu Masudi Kipanya yeye anawasema viongozi, lakini kubwa zaidi amesema kwamba Masudi Kipanya anatumika. Mawakili wamezungumza kile kitu ambacho Mwijaku amekifanya na vile ambavyo wao kama mawakili wanamtaka Mwijaku afanye, huku akisema kwamba wanakwenda kumshtaki mahakamani na ikibidi watamfunga. Nyundo TV tukasema tusiliache nyuma hili jambo, acha tumtafute moja ya mawakili vijana, mawakili ambao wanaitumikia Mahakama Kuu na wenyewe tumsikilize kile kitu ambacho mawakili wenzake wamekisema na kuhusiana na kesi hii yeye anasemaje, kile ambacho Mwijaku amekisema na hukumu ambayo mawakili wamekisema kwamba Mwijaku atastahiki alipe faini ya shilingi za Kitanzania bilioni 5. Je, ni sahihi ama sheria inasemaje? Wakili Zawadi, kwema?
Kwema, habari?
Mambo yanaenda Bwana, nimekutafuta kwa hiki ambacho kinaendelea cha Mwijaku na Masudi Kipanya.
salama tu.
Mawakili wenzako jana walitoa taarifa ya kusema kwamba kwa hiki ambacho Mwijaku amekifanya, hukumu yake inatakiwa aombe radhi kwa maandishi, alafu asipofanya hivyo atatakiwa alipe faini ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania, na kama kina mbali zaidi wataweza kumfunga. Nataka nifahamu kwako sheria kwanza imekaaje kwa hiki ambacho mawakili wamekisema. Karibu.
Hicho kitu ambacho wamekieleza mawakili, hasa huyu wakili msomi Alois Komba, ni defamation inaitwa au kashfa, kitu wanaita ni katika sheria kuna makosa ya defamation. Defamation inaweza ikawa ni kosa la jinai au pia ni ikawa kosa la madai. Lakini sasa hiki kilichopo hapa maana yake ni madai, maana yake ni huyu Ali Masudi Kinyomwa au Masudi Kipanya, yeye kupitia mawakili wake anaona kwamba kitendo cha Mwijaku kupublish ile post aliyokuwa ameeleza hayo aliyoeleza kwamba Ali Masudi Nyomwa au Masudi Kipanya anajihusisha na biashara haramu zinazoharibia maisha vijana na anatumika, analipwa ili awatukane viongozi na anawatukana viongozi na kuwasema vibaya viongozi na kuwadhalilisha. Sasa hiki upande wa Masudi Kipanya wao wamechukulia kama ni defamation. Na defamation tunasema ni kisheria ni Maneno ambayo si ya kweli. Mtu anapokuzushia maneno si ya kweli ambayo yanakushushia wewe hadhi au yanakudhalilisha, ambayo yanafanya watu wengine ambao walikuwa wanakuheshimu waanze kukudharau, alafu hayo maneno si ya kweli, basi tunasema hiyo ni defamation, kwamba umedhalilishwa au wamekukashifu. Ndio maana ya kashfa. Kwamba kwanza mtu anaongea kitu ambacho si cha kweli dhidi yako, lakini pili, kitu hicho si kitu kizuri anachokiongea kuhusu wewe, lakini tatu, kitu hicho sio cha kweli, sio cha kweli, ni kitu cha uongo. Lakini pia nne, anajua kabisa hata anayeongea anaongea makusudi, akijua kabisa si cha kweli, lakini bado anakiongea akiwa na nia ovu au nia mbaya, nia ya kukudhalilisha wewe anayekusema. Lakini tano ni kwamba lazima kitu hicho kiwe kilikuwa kimeelekezwa kwako wewe kama wewe, kwa sababu kitu cha msingi ambacho itabidi uthibitishe ni kwamba msemaji au aliyezungumza au aliyeandika alikuwa anamaanisha wewe, alikuwa anakusema ni wewe kabisa, au ametaja jina lako au kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu ukishathibitisha hicho kwamba huyu mtu alikuwa anakusema ni wewe, then ukathibitisha na hizo sababu zingine kwamba hayo anayosema sio ya kweli, ni maneno mabaya, lakini pia uthibitishe sasa kwamba umepata madhara gani baada ya hicho kitu kutokea, kwa sababu unaweza ukawa umesemwa vibaya lakini hakuna madhara yoyote uliyoyapata. Na hiyo tunaangalia sasa brand au tunaangalia jina la huyo mtu aliyosema. Je, ana jina zuri la kwamba linachafuliwa katika jamii? Kama mtu uliosemwa huna heshima yoyote, huna jina lolote kwenye jamii, haiwezi kawa na nguvu. Lakini kama mtu uliosemwa ni mtu unayeheshimika na watu na nini, alafu mtu akasema maneno ambayo ni ya uongo dhidi yako, na hayo maneno yanafanya hao watu waanze sasa kudharau. Ushai kusikia mtu anasema, nilikuwa namheshimu sana huyu mtu, lakini kumbe ndio yuko hivi. Sasa hapo maana yake umekashifiwa na umechafuliwa kweli kweli. Hivyo ndivyo sheria ilivyo.
Na kupitia kwenye kauli ambazo wanasheria jana wamesema kwamba Masoud Kipanya mpaka muda huu hali yake haipo sawa kiakili, kwa sababu walisema kwamba mara baada ya Mwijaku kuongea kauli zile amekuwa ni mtu ambaye kupokea simu nyingi sana, hasa kwa familia yake. Ile kauli ya kusema kwamba unafanya biashara hovu ambazo zinawaharibu vijana, wengi wanamuuliza kweli Masoud Kipanya unajihusisha na mambo hayo? Wengine wanataka wanaenda mbali zaidi, wanafika tu kumuuliza mambo gani ambayo unajihusisha ambayo yanaharibu vijana. Kwa hivi ambavyo Masoud Kipanya ameathirika, hatuwezi kusema kwamba au unaionaje? Maana umezungumza hapo kwamba lazima uangalie yale ambayo umeyasema kwamba inamuumiza mtu kiasi gani.
Cha msingi unajua, katika madai ya defamation lazima mwisho wa siku baada ya kuthibitisha hayo yote lazima uthibitishe tunaita damages, madhara, umeathirika kiasi gani. Hicho ndio kitu cha msingi cha kuthibitisha ili uweze kulipwa fidia. Hicho ndicho tunachotakiwa uthibitishe, kwa sababu tunasema amesema wataenda mahakamani watamdai bilioni 5. Ni lazima sasa upande wa Masudi ikifika mahakamani watakuwa na wajibu wa kuthibitisha, mbali na hayo mengine yote kwamba walisemwa ni wao na nini, lakini uthibitisha kwamba je, hiyo bilioni 5 ni kweli wanastahili? Je, madhara walioyapata yanastahili bilioni 5? Kwa hiyo jibu langu ni kwamba ni swala la ushahidi tu. Wakija na ushahidi, kwa sababu ushahidi wanasema ni lazima iwe remote, isiwe tu remote, iwe inakaribiana karibiana na hicho kitendo, kwamba hicho kitendo au hayo maneno yaliyosemwa ndio yaliyosababisha wewe kupata hayo madhara. Kwa hiyo ukisema nimepoteza mkataba, kwamba nilikuwa nimeongea na kampuni fulani, tumeingia mkataba wa milioni 500 kwa mwaka mmoja ili nimfanyie matangazo, alafu baada ya yeye kusikia kwamba mimi najihusisha na biashara haramu ambazo zinaharibia vijana, ameamua kusitisha huo mkataba, manake lazima utakuja na ushahidi wa huo mkataba au Barua uliopewa ya kusitisha mkataba utakuja. Maanake ukija, maanake utakuwa tayari umeshathibitisha kwamba umeshapata hasara ya milioni 500. Tena kama una mkataba mwingine nao umesitisha ambao utakiwa ulipe bilioni 1, nao itabidi nao uje na document kuonesha bana nilikuwa na mkataba huu na umeniandikia barua hii. Unakuta barua kabisa inasema kwamba bana, kutokana na kwamba unatuhumiwa na hivi na hivi, sisi tumeamua tusitishe mkataba wetu. Maanake hiyo ni hasara ambayo inabidi yeye aliyesababisha ailipe. Kwa hiyo ni swala la ushahidi tu kwamba hayo madhara, hizo damages umezipata. Lakini ndio maana tunasema isiwe tu remote, iwe ni kitu ambacho kinahusiana. Unaweza kukuta mkataba usije ukawa umevunjwa kwa sababu umeshindwa kuperform huko, wanasema wamekuandikia barua kwamba kutokana na performance yako iliyopita sio nzuri, tumeamua tuvunje mkataba. Huwezi ukasema hiyo imesababishwa na hizo tuhuma, kwa sababu barua yenyewe inajieleza kwamba ni sababu nyingine, sio kwa sababu ya tuhuma. Kwa hivyo ukiweza kuthibitisha kwamba uli matatizo ya kisaikolojia na matatizo mengine, mahakama inazingatia, na kwa sababu mwisho wa siku unadai bilioni 5, lakini mwisho wa siku mahakama ndio inayokuja kutoa kiwango. Unaweza ukadai bilioni 5, lakini mahakama ikasema kwa matatizo uliyoyapata wewe milioni 300 tu zinakutosha, au bilioni 1 inakutosha, au bilioni 3 inakutosha, kwa sababu wenyewe wataangalia jina lako limechafuliwa kiasi gani na ulikuwa unaingiza kiasi gani na saizi kimeshuka kiasi gani kutokana na hizi tuhuma. Je, kuna uhusiano wowote kati ya hayo madhara unayoyasema na haya maneno aliyoyasema huyu mtu? Kwa hiyo ukiweza kuthibitisha hivyo, mahakama itapiga mahesabu, itakupa kiwango ambacho unastahili. Kwa hiyo inaweza isiwe bilioni 5, inaweza kuwa bilioni 1, inaweza kuwa milioni 300, inaweza kuwa milioni 500, inaweza kuwa milioni 800. Mahakama ndio inaamua, kwa sababu walichokifanya wao ni kudai, kwa sababu wao ndio wanadai, wameandika demand notice kwamba ama utulipe au tunaenda mahakamani. Kwa hiyo wasipolipa, maana yake wataenda kudai mahakamani. Sasa mahakamani, mahakama si lazima itoe bilioni 5. Inaweza ikaona bilioni 5 ni ndogo ikaongeza, au ikaona ni nyingi ikapunguza, kutokana na jinsi nyinyi mlivyothibitisha hayo madai yenu.
Kwa hiyo kuna uwezekano mahakama ikasema Masudi Kipanya alipo bilioni 10.
Uwezekano upo, ikishaangalia ushahidi na nini, ikaona anatakiwa alipe zaidi, inaweza ikapandisha, lakini ikiona alipe chini inaweza ikapunguza kwamba hapana, katika mazingira haya hiki kiwango ni kikubwa mno, ikapunguza. Kwa hiyo ni discretion ya mahakama baada ya kuwa imesikiliza ushahidi wa madhara, damages, kwa sababu damages must be proved. Lazima uthibitishe madhara unayosema umeyapata, ndipo mahakama itapiga mahesabu. Sasa unajua madhara mengine ni ngumu kuthibitisha, sijui ya kisaikolojia, si ni ngumu, lakini mahakama pia bado inakuwa ina nafasi ya kuassess kwamba katika mazingira kama haya tumpe kiasi gani.
Labda kwa upande wa Mwijaku ambaye ndiye chanzo cha yote haya, amezungumza kwamba Masudi Kipanya anaharibu vijana, Masudi Kipanya anawasema viongozi, ama Masudi Kipanya anatumika na viongozi. Unahisi ana kitu ambacho kinaweza kumfanya aondokane na kesi hii?
Njia pekee ya kuondokana na hii kesi maana yake ni kama anayoyazungumza ni ya kweli na ushahidi anao. Kwa kama atakuwa na ushahidi, maana yake itakuwa sio kesi ya kashfa tena. Unajua mtu ukizungumza ukweli haiwi kashfa. Inakuwa kashfa kama umeongea vitu ambavyo ni si vya kweli. Kwa hiyo unapokuwa unakabiliwa na kesi ya defamation au ya kukashifu mtu, kitu cha msingi ni kuthibitisha kwamba je, unatakiwa uthibitishe kwamba je, hili alichokuwa nakisema nilichokisema mimi ni cha kweli. Ukiweza tu kuleta ushahidi kwamba bana, mimi nilichokisema ni hiki, nimesema hivi, nimesema hivi, na ushahidi wangu ni huu na huu na huu, basi mahakama ikiona ulichokisema kina ukweli, kina ushahidi, basi hautakuwa na kesi ya kujibu.
Kwa maana hiyo, kwa wale ambao labda wanasema umeharibiwa na Masudi Kipanya, mmoja wako anatakiwa aende nao mahakamani kwamba kuna huyu, huyu na huyu, na wao wazungumze jinsi gani ambavyo wameharibiwa na Masudi Kipanya.
Ndiyo, inabidi alete ushahidi kwanza wa hiyo biashara ni biashara gani na ushahidi gani, na hao walioharibiwa ni akina nani, wameharibiwaje, ikibidi nao wawepo kutoa ushahidi wao, lakini pia alete ushahidi wa Jinsi gani alivyohongwa mpaka akawa anawasema viongozi na ushahidi wa kuwasema viongozi. Kwa hiyo ni ushahidi ambao inabidi uwe ushahidi strong ili kuondoa kwenye liability, kwa sababu ushahidi kwa mfano wa rushwa huwezi ukawa maneno matupu. Labda kuna kesi iliamliwa ambayo Masudi alikutwa na hatia ya rushwa. Lazima uwe na ushahidi huo, ushahidi wa kesi. Lakini kwenye biashara pia lazima kuwepo na ushahidi wa kesi ambayo mtu alihukumiwa, alikutwa na kama ni ushahidi ambao mbali na kesi, basi inabidi uwe ushahidi mzito sana, kwa sababu otherwise tunasema mtu hawi na hatia mpaka pale anapokutwa na hatia na mahakama yenye mamlaka. Sasa unaposema mtu anajihusisha na biashara ambayo ni kinyume cha sheria, maana yake tunategemea wewe uwe na ushahidi kutoka mahakamani.
Sawa. Sawa, imefika sasa hatua Mwijaku wakafikishana mahakamani. Hapa Mwijaku na mawakili wake, hapa Masudi Kipanya na mawakili wake. Mwisho wa siku Mwijaku akaleta vielelezo, kwa maana kwamba akaleta ushahidi wa kuweza kumtia hatiani Masudi Kipanya. Kwenye hili Mwijaku anakaa upande gani? Atakuwa ni mtu wa kulipwa? Kesi itageuka ma badala ya kulipa Masudi Kipanya atalipwa Mwijaku?
Masudi akishinda, maanake hapo unazungumzia kushinda kesi. Akishaeleza kwamba yeye alichokuwa anakizungumza kina ukweli, maanake anashinda kesi. Na akishinda kesi atalipwa gharama za kesi. Hawezi akalipwa naye fidia ya bilioni ngapi, hapana. Atalipwa gharama tu za kesi kwa huo muda aliofanyaje, aliokuwepo mahakamani na hizo gharama alizoingia. Lakini kama anahitaji kulipwa fidia, hiyo inakuwa ni kesi nyingine. Katika kesi hii yeye anatakiwa alipwe gharama za kesi akishinda.
Vipi kuhusu kuchafuliwa? Mwijaku kasemwa vibaya kwamba yeye amemsema Masudi Kipanya.
Sasa hiyo inakuwa ni kesi nyingine, kwa sababu kesi, unajua uzuri au ubaya wa mahakamani ni kwamba tunadili na kesi iliyoko mbele. Kama mimi nimekushtaki wewe mahakamani, huwezi tena ukaleta kwamba yeye alinifanya hivi. Maana yake hiyo sasa nileta ni counter claim, inabidi sasa na wewe tena udai. Lakini inawezekana Mwijaku naye wanapomdai naye wanapokimfungulia kesi, labda na yeye apeleke madai ambayo iwe sasa ni counter claim, akimdai nani? Masudi. Lakini haiwezekani kwenye kesi moja ukalipwa na wewe ambaye ulikuwa ndio umeshtakiwa. Wewe utalipwa gharama tu, huwezi ukalipwa fidia. Sasa kama kuna fidia unazidai, maana yake hiyo inakuwa ni kesi nyingine na kesi mpya.
Walizungumza mawakili wa Masudi Kipanya kwa faini ya bilioni 5 ambayo Mwijaku atastahiki alipwe mara baada ya Masudi Kipanya kushinda kesi, na ikilazimika ama ikimshinda zitakamatwa mali zake. Kama atakuwa na magari yatakamatwa, kama kutakuwa na biashara ambazo zinaweza kushika zitakamatwa, na ikibidi ilitajwa hata gorofa, nyumba ya Mwijaku nayo itauzwa ili mradi uweze kufidia ile hela. Sheria inasemaje? Kweli kuna haja ya kuweza kukamata na kuuza mali za Mwijaku, especially nyumba yake, gorofa lake?
Ni kweli sheria inaruhusu kukamata na kuuza mali pale mtu anapokuwa ameshinda kesi dhidi ya mtu mwingine, kesi kwa mfano ya madai kama hiyo ambayo anadai fidia. Lakini pamoja na sheria kuruhusu, kuna mali ambazo huwa zinaruhusiwa kukamatwa na kuna mali ambazo huwa haziruhusiwi kukamatwa. Umezungumzia kuhusu ghorofa. Sasa ghorofa itategemeana, lakini kama ni ghorofa ambalo ni nyumba ambayo anaishi yeye na familia yake na watoto, hiyo haiwezi ikakamatwa na kuuzwa. Huwa haikamatwi kwa sababu hiyo tayari inaonekana ni nyumba ambayo ni ya familia, ni kwa ajili ya mke, watoto na familia kiujumla. Kwa hiyo haiwezi ikakamatwa na kuuzwa kwa sababu tu aliyetukana au aliyesababisha, aliyeshtakiwa huko na kuhukumiwa ni mume, haiwezi kauzwa kwa sababu tayari hiyo ni mali ya familia na inatumika kwa ajili ya watoto na mke na watoto. Kwa hiyo kwanza ni tayari mpaka hapo ni nyumba ya wanandoa, ni mali ya wanandoa, lakini kitendo cha kwamba inatumika kwa ajili ya kuishi familia, hicho kinaifanya ghorofa hiyo haiwezi ikauzwa. Lakini kama ingekuwa ni ghorofa ambayo iko kwenye jina lake, amepangisha huko, lakini pia kama huo mradi pia unatumika kwa ajili ya kuhudumia familia, pia nao hauwezi ukakamatwa. Kwa mfano tunazungumzia, kwa mfano kuna shamba Mna shamba ambalo linatumika kwa ajili ya kulima na kulisha familia, hilo pia haliwezi likakamatwa. Nadhani sheria imeweka hivyo ili kulinda familia. Kwa hiyo zinakamatwa mali tu zile ambazo ni binafsi, ambazo hazina uhusiano na familia, hizo ndio zinazokamatwa.
No matter kwamba imeandikwa kwa jina la nani.
Lazima iwe ni mali yake, lazima iwe mali ya huyo Mwijaku, mali ya Mwijaku ambayo haihusiani na familia. Magari, kwa sababu gari sijui nyumba nyingine ambayo hawaishi, hiyo inakamatwa kama ni nyumba ya Mwijaku. Lakini nayo kama itaonekana ina umiliki wa mwanamke au na mtu mwingine, pia haiwezi kukamatwa.
Sawa, ukifuatilia labda kuna nyumba Mwijaku pale, mara nyingi tunaona kwamba kuna watu zaidi ya wanne, kuna Mwijaku, kuna mkewe, kuna mwanawe na mfanyakazi. Miongoni mwa magari ambayo Mwijaku analo kuna gari aina ya Alphard. Tuchukulie mfano kwamba lile gari linatumika kuendea sokoni, lile gari linatumika kwa ajili ya kumpelekea mtoto shule. Kwa kifupi kwamba hili ni gari ambalo linahudumia familia. Je, nalo linastahiki liweze kuuzwa au kukamatwa?
Itategemeana kama ni gari ambayo lina jina la Mwijaku lakini mke hana mchango wowote, litakamatwa. Lakini kama mke ana mchango wowote na kama unavyosema ni kwa ajili ya familia, maana yake walilinunua mke na mume kwa ajili ya kuhudumia familia, haliwezi kukamatwa. Zinakamatwa mali zile tu za Mwijaku yeye peke yake ambazo hazina mahusiano na mke na familia huko. Kwa kama ana kampuni anamiliki, inaweza kukamatwa, ambayo mke hana hisa au hana ushiriki pale, au kama ana nyumba nyingine ambayo mke hajashiriki, hiyo inaweza kukamatwa. Lakini kwa msisitizo ni ile nyumba ambayo mnaishi wewe na familia yako, hiyo sheria imekataza. Ni CPC section kifungu cha 48 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya madai, mwenendo wa mashauri ya madai, inakatazwa kabisa kukamata nyumba ambayo wanaishi mtu na familia yake. Hata kama unamdai umeshinda kesi, ile nyumba ambayo anaishi yeye na familia yake na watoto hauwezi ukaikamata.
Kwa hiyo kifupi, siku ya hukumu ama siku ya kukamatwa lazima mke aulizwe kwenye hiki, wewe una mchango wote, kwa maana kwamba kama kuna nyumba ambayo nyingine ipo mbali, Mwijaku anaimiliki, lakini kwenye ujenzi wa ile nyumba kuna namna yote ambayo mwanamke ameshiriki, kwa maana kwamba hiyo nyumba haitoguswa.
Sio siku ya hukumu, kwa sababu kuna kesi ya msingi na kuna kesi ya utekelezaji. Maanake sasa hizi wakipeleka kesi wanazungumzia kuhusu hiyo defamation na nini, kashfa imekuwaje. Sasa ikitokea ameshinda Masudi, hatua inayofuata ni hatua ya utekelezaji ambayo unapeleka maombi mengine mahakamani. Na utekelezaji upo aina nyingi. Utekelezaji wa kwanza unaweza ukasema nahitaji mali zake zikamatwe, na unazitaja mali unazotaka zikamatwe ziuzwe ili ulipwe hela ambayo utakuwa umetaja. Mfano amesema alipwe bilioni 2 au bilioni 1. Sasa yeye anaangalia ni mali gani anayo Mwijaku ya kulipwa ambayo inaweza ikalipa hiyo bilioni 1, hata kama ni pungufu, lakini at least ikapunguza deni. Basi akigundua kama ana nyumba, anapeleka mahakamani maombi kwamba naomba nyumba fulani na gari na nyumba fulani na nyumba fulani zikamatwe ziuzwe, mimi nilipwe hiyo pesa. Sasa akipeleka hayo maombi, hapo ndipo mke wake inabidi aende sasa. Kama ana nyumba inayoambatanishwa ni nyumba ya familia, mke lazima aende kupinga kwamba hii nyumba ni nyumba ya familia, tunaishi mimi na mume wangu na watoto. Akisha onesha ushahidi huo, inaachiliwa, haiwezi kukamatwa. Inabidi sasa Masudi atafute mali nyingine ya Mwijaku. Sasa kama mali zote zimeisha, njia nyingine unaweza pia ukaangalia kama kuna benki account ya Mwijaku ambayo unajua ina pesa. Maana sasa hapo ni kufanya nini? Upelelezi, kujua Mwijaku anamiliki account gani, iko benki gani. Then unaweza ukaikamata hiyo account, benki inaamriwa itoe pesa ulipwe. Lakini kama pia huku hakuna pesa za kutosha, hana mali nyingine yoyote, option ya mwisho ni kumkamata yeye kama yeye ili akafungwe gerezani.
Kuna hii kauli ambayo anasema kwamba mdaiwa afungwe, hii inatafsiri nini?
Wanasema hivyo kwa sababu kudaiana ni shauri la madai, sio jinai. Mara nyingi mashauri ya jinai mengi huwa yanapelekea mtu kufungwa. Anafungwa na anapelekwa gerezani na analipiwa kila kitu na serikali. Lakini kwenye madeni wanasema haufungwi kwa sababu deni tunachukulia hilo ni swala binafsi. Kwa hiyo serikali haihusiki, mnahusika nyinyi wenyewe.
Kwa hiyo ukimdai mtu ukishinda, serikali hapo haihusiki, huwezi kusema afungwe. Lakini kama hawezi kukulipa unaweza ukamfunga, na ukimfunga wewe ndio inabidi umhudumie akiwa gerezani. Kwa hiyo utachagua wewe unampeleka gereza gani, na ukimpeleka gerezani utamhudumia maisha yake atayokuwa gerezani, na mara nyingi ni miezi sita, miezi sita gerezani ambayo sasa utakuwa unahudumia. Utaenda pale maafisa wa gereza watakupa gharama, ununue kitanda, umnunulie godoro, umnunulie vijiko, sahani na kila kitu, alafu watakuambia watakupa gharama ya chakula kwa siku, anakutumia 10,000, 20,000 kutokana na maisha ya staili yake mwenyewe ikoje, watakutajia. Sasa kama kwa siku ni 60,000 au 20,000 au 50,000 watakwambia. Then wewe utakuwa unapeleka hizo gharama sasa kila mwezi. Mwezi wa kwanza unapeleka, baada ya mwezi tena utapeleka, utapeleka mpaka miezi 6 itapoisha. Kwa hiyo anafungwa kwa gharama zako. Ndio maana anasema deni alimfungi mtu. Tofauti na makosa ya jinai ambayo unafungwa kwa gharama za serikali. Gharama ndio inajua utavaa nini, wanasale kule na nini, chakula juu ya serikali. Lakini ukimfunga kwenye deni huku, wewe ndio unayegharamia.
So, by the way, tumalizie hapo kwenye mada ya kuuza vitu. Umezungumzia swala la kitu cha familia, mathalani kama Mwijaku gorofa lake ama gari yake inatakiwa iuzwe, lakini kuna namna fulani ambayo mkewe ama familia yake inahudumia inapata huduma kupitia ile mali isiuzwe. Kwa mantiki unaona moja kwa moja kuna haja sasa ya wanandoa kushirikiana kwenye masuala mazima ya umiliki wa mali ili mradi kujiepusha na kadhia kama hii.
Kuna faida na hasara zake. Mkishirikiana katika mazingira kama haya, unaweza kuona ni faida, kwa sababu manake mmoja wapo akifanya kosa hawawezi wakaja kuuza mali ambazo ni za pamoja, kwa sababu wewe mwingine huna kosa. Lakini hasara zake ni pale ambapo mnashirikiana, inabidi mkinavyoachana inabidi mgawane. Kwa hiyo kuna faida na hasara. Mwingine anaweza akaona wakati wa kugawana kwamba mimi nilichangia sana kuliko mwenzangu, lakini kwenye mazingira kama haya ni faida, ni faida kwa sababu haiwezi kauzwa mali ambayo ni ya familia kwa sababu mtu mmoja ndo amefanya kosa. Haiwezi, huyu mwingine anakosa gani? Kwa hiyo kuna faida.
Sawa, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahudumu kwa muda mrefu sana kwenye kitovu hiki cha sheria, na tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao imekuwa ni kawaida kuwasema au kuwasema vibaya watu wengine. Wito wako ni upi kama mwanasheria ambavyo naamini huwezi kutamani kila siku kesi hizi ziwepo, watu wanashtakiana, watu wanafungwa, faini zinalipwa. Kama mwanasheria, wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba wawe makini, hasa hawa influencers au watu maarufu kama Mwijaku ambao wanafuatiliwa sana mitandaoni na sehemu mbalimbali. Wawe makini sana katika yale ambayo wanaongea au kuposti. Ni vizuri wakaposti taarifa ambazo ni nzuri kuhusu watu wengine, lakini hata kama wanaposti mbaya, basi zile ni taarifa ambazo ni za kweli, ambazo wana uthibitisho nazo, kwa sababu kama utaposti taarifa ya kweli na una uthibitisho, haiwezi kawa defamation wala kashfa, kwa sababu kashfa tunazungumzia mambo yale ambayo unayasema ambayo si ya kweli. Kwa hiyo watu waposti taarifa za kweli, ziwe mbaya ziwe nzuri, ziwe za kweli. Lakini kama huna taarifa ya kweli ya mtu, ni bora ukakaa kimya, ukawa makini sana kuongelea watu vibaya kwa taarifa zile ambazo hauna uhakika nazo. Kwa huo ndio ushauri wangu.
Yes, wana ni mwanasheria ambaye naweza nikamwita advocate kijana kabisa, Zawadi Lupelo, mmoja kati ya vijana ambao wanahudumu katika kitovu cha sheria. Tumejaribu kuzungumzia kesi ya Mwijaku na Masudi Kipanya. Amezungumza kile ambacho yeye anakifahamu na hasa zaidi kuhusiana na sheria inavyosema kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Tuambie kwenye comment hapo, wewe unasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ama kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekizungumza, ama kuhusiana na mawakili wa Masudi Kipanya wamezungumza. Tuambie kwenye comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.